Another day, a good day from Lucky Summer Estate, Nairobi. Hello and welcome. Once again, welcome to this episode ya 254 Craze. And I'm so grateful, much, much gratefulness to those who are continuing to support us. Please check our YouTube channel for latest videos, comment, continue watching. And for you who has not subscribed, please, the YouTube channel is called 254 Craze. Please get in there and subscribe in the next 4, 3, 2, 1 second. Thank you so much for subscribing. So guys, this week we are turning our attention to wale watu wenye wameput interest za watu wengine mbele yao. There are those of us who are focused in making our own money, but there's another part of this community wale wamefocus on helping others, and especially those who are disadvantaged, the children who are disadvantaged, the mothers and all that. And if you know anyone, please just clap for that person. And for that reason, we have a youthful guy with us here. We are honored to host this guest here. Amechukua a lot part of his life to help disadvantaged children, mostly in children's home, na pia mothers ambao they are troubled in 1, 2, 3 ways. And for that reason, welcome our great guest, Churchill. Churchill, ni aje?
Yeah. Poa sana.
You're good?
Kabisa.
Habari ya kushinda?
Nimeshinda fiti na thank God.
Aha. Nashukuru sana. Hali fiti?
Hali niko fiti kabisa.
Thank you so much. Maybe for the audience watuelewe, maybe to just introduce yourself, you are.
Yeah, ni face camera.
Yes.
Okay, yeah. My name is Churchill Amani.
Yes.
And I'm a believer. I'm a believer, a child of God. And apart from all that, I am focused more on empowering young, vulnerable people within our community. Na naweza sema kwamba yani it has not been easy, but what I can say ni kwamba imekuwa ni mwito, yani just thinking about others, not about myself, But about others.
About you.
Na nikimalizia na run organization ambayo ina offer mentorship to young people every corner, lakini mahali tuna concentrate sana ni children's home.
Children's home. So where is this organization based? Is it within here Lucky Summer?
It is based here in Lucky Summer. But our focus, tuna focus our attention in Nairobi.
Nairobi. So nyinyi wengi mko hapa Lucky Summer, but the attention is the larger Nairobi.
Larger Nairobi.
So Churchill, wewe ni msee young. Most of us at this age tuna focus sana, yani we put our interest first. Tuna focus on making dough at least to better our lives kwanza, ndio tufikirie watu wengine. At your age, we bado ni mdogo, you are still in your very early youthful ages. Mbona ukachoose kwanza interest yako ya kwa kusaidia watu, it's not your life first?
Yeah, first of all, reason why nimeweka people first before me, it is because kwa Biblia, mimi kama Mkristo, Biblia inafunzwa ya kwamba when I put people first before me, hii inaonyesha kwamba I'm great. I am great. Yani na inakuwa demonstrated wakati Yesu Kristo alikuwa anaosha wanafunzi miguu, Akawaambia kwamba pia aende wafanyie wengine hivyo.
Miguu.
So I'm just doing that kwa kuserve watu and maybe siwezi kuwa niko na resources, pesa ya kupatia watu, but my time, my time and care giving to the people. And that's what I've been doing. Nimekuanga kama a principle to me, thinking of the people welfare first before my own.
And I also understand that we ni mse mwenye uko so much committed kwa kanisa. You spent a lot of your time also in church. Besides kusaidia wasee, pia we ni mse uko so close to kanisa. Do you find time for maybe your personal interest?
Yes, I do find my time for personal interest.
Yes.
Because apart from maybe spending my time in church, of which way ikwangi sana juu ni only Sundays na maybe in the evenings, huwa Apart from kurun this organization na mentorship, there is a business we nafanya na some training, 'cause I'm a tutor also. Sikuwa nimesema hiyo mbele, na I'm a tutor.
You are Tutor. Wapi?
Na tutor, nafanya hiyo kazi ya kutrain watu mambo ya communication skills and I also teach life skills In this organization called Eagles Group of Home Patient.
Life skills. Eagles Group of Home
Home Patient, whereby tuna train health assistant, wale wenye wana take care of patient nyumbani.
Nyumbani.
So na offer hiyo skills zangu kwa train hizo. Na apart from that also, I'm an entrepreneur. I sell spices. I sell
Oh, yes, huwa naona sana you advertise it a lot kwa social media pages zako.
Yeah. So huwa na supply ya akina mama, ladies ambao wanapenda spices, 'cause hao ndio clients wangu. Yeah, so
Okay. All right. So hebu turudi nyuma now to now the purpose you are serving in life. Are you partnering with any organization in terms of children's home yote mmepartner nao?
Yes, currently tuko na one children's home tumework nayo. Sai this is now second year tumekuwa tukiwork nao, na every Friday huwa tuna meet ku mentor au watoto.
Children's home inaitwa aje?
Inajiita Shadow Mountain Children's Home.
Iko wapi?
Iko based mahali inaitwa Kariadudu Babadogo In Ruaraka constituency.
Baba Dogo.
So every Friday, hata leo kuanzia saa 11 mpaka saa 1 tutakuwa na session na Na hao watoto.
Na wao.
Na hao watoto kuna vile wako divided. We have teens, pre-teens na wale wengine wadogo. So all of them wanakuanga na sessions zao separate. We have maybe a mentor ambaye ana deal na teens, a mentor mwingine ana deal na pre-teens, na another mentor wenye ana deal na wale wadogo. And I can say it has been a blessing kufanya hiyo kazi.
Shughuli. Nikuulize sasa, assuming na wewe una mentor group gani ya watoto?
For me, huwa na focus na the teens na wale wadogo kabisa. Hapo
So take an example of the teens. What mentorship unawafunza nini? Juu hawa ni watoi wenye one wanaishi children's home, hawana maparents. Naona wale labda the owners of the children's home ndio wazazi, si ndio? So mna focus, wewe unawaambia nini specifically?
Number one, nawaambia about the gospel. Because mi kitu imenileta hapo, number one ni the gospel of Christ. Number two, nakuja kueleza kwamba the world may not care. The world may not care about you na nini, but number two, wanafaa wajue kwamba the family yenye wako hapo ina care about them, so wanafaa wajipende regardless of anything, wanafaa wajipende. Na number three, tunawafunza about purpose. Purpose ya kwamba akiwa mchanga vile alivyo, akijua purpose yake, definitely hakuna any pressure ambayo itamstop kufanya kile ambacho Mungu amemwekea. So ni vyema akijua purpose yake.
Purpose yake.
Na our main aim, our main goal ni kwamba this child aweze kuwa yani a godly influence, aweze kuwa godly influence kwa ile career yenye atakuwa ama ile talent atakuwa mnasimamia.
Okay. So majorly mmekuwa na the positive sides aje in terms of mmekuwa na any impact so far kwa hawa watoto? Unajua unaweza enda kutrain kila siku lakini you are not getting any impact, as in regards to wale the caregivers pale. Are they telling you that you are doing something positive in these children ama nyinyi mnaendaga tu huko?
What I can say, hata ukienda kuuliza pale nyumbani ya kwamba there is some positive feedback tunapata, 'cause kama ingekuwa na hiyo positive feedback, definitely hatungekuwa na hiyo nguvu ya kuendelea kufanya whatever we do. There's some positive feedback and kuna vile yani these mother and dad wa hiyo place wametu trust to continue coming and working with their teens, because wanakuanga na challenge na teenagers, hiyo teen ndio huwa wanasumbuka sana. So sisi kuwa pale Them wanaona ni kwamba sisi ni kama ni tumetumwa na Mungu.
Okay. Now, a major challenge ya hawa watoto wenye kwa children's home, and I'm equating it to the street family. One of the major most challenges wanakuanga nayo ni food na this other basic, tuseme basic needs, food and clothing. Mbona nyinyi mkafocus on a mentorship na msipeane the basic material needs they have? Why did you choose to mentor instead of giving material goods to them?
Tuna focus hiyo materials hizo, haimaanishi because we are hatujai mention hatufanyi. Huwa tunaifanya, and because of the people tuna invite, because sisi vile tuko hivi hatukujangi hapo kila siku ati nini, ati the same same people. Huwa tuna bring people from every corner of this county, this country. They come, and when they come, kuna vile wanakuja na chakula na nini na hizo everything to offer. But sisi, for us, most of us, we are still young people, maybe hatuwezi kuwa tuko na ile resources mingi, but ile kidogo yenye tuko nayo, wakati tunaenda pale, tunabebanga, tunapeleka pale.
Do you move around, labda mmeplan kuvisit that children's home siku fulani, huwa mna move around in this community labda kucollect anything? Unajua inaweza kuwa na kitu kwa nyumba yenye mimi siitumii, but labda kama ni nguo, kitu kama hiyo, niko na mtoto mdogo aligrow up akaacha nguo. Do you move around here to maybe seek resources from these other guys wawasaidie to keep on these basic needs satisfaction?
Yeah, tunafanya hivyo, and that's why unaona most of the people here in this Lakisama, they know what we do, and unakuja kuona saa zingine they call us, watuambie kwamba they want to give us some clothes, wanataka kutupatia chakula, na mahali huwa wanazidrop, huwa wanazidrop kwa hii church yetu ACK Good Shepherd. Wanadrop, wanasema, "Nimewacha manguo hapa, nimeacha chakula hapo, so you can come and pick them." Then there's where tuna pick na tunazipeleka kule.
Nawapelekea. It brings me to my next question, ilikuwa now that you guys are attached to the Good Shepherd ACK Church Lakisama, what is the role kanisa imeplay, role gani at least kuenhance your mentorship program?
We are not attached to Good Shepherd, but kile naweza sema ni kuwa some of us tunaomba hapo Good Shepherd kani church, and maybe the church administration maybe iwezi kuenda to support ku whatever we are doing, but there are some members wale wanashiriki hapa Wanatusupport.
Wana support.
Wanatusupport kabisa in terms of finances, in terms of also maybe kutu encourage, because also pia encouragement pia it's very necessary.
Okay.
Yeah.
Now, what is the biggest challenge, some of the challenges that you guys go through in your mission?
Challenges ni mingi kibao, but I will first of all I will just mention only two.
In summary too. Yes.
Number one ni resources in terms of finances na maybe mentors wa kuwork na sisi, cause hata pia sisi anyway si kuna vile tuko na influence kwa hao the young people, hao wadogo, but also pia sisi we want also people to work with us, pia watembee na sisi, so that juu hii learning haina mwisho, na if tunaweza pata mahali tunaweza kuwa trained na watu wa work na sisi, tuta appreciate kabisa. Then number two, challenge ya pili also ni getting mentors, getting yani mentors wale tunaweza waassign wa work na hawa watoto wetu.
Are your mentors professionally trained? Ama ni watu tu wenye ni ma volunteers tu wenye?
Kuna mentors sisi first of all hatuendeangi tunaweza wale tunaweza yani hatukwangi specific tunataka this kind of mentor na nini, but number one tunaangalia, is this person a believer? Because first of all hiyo organization yetu is a Christian based. Hata nasahau sikuwa nimetaja jina, inajiita Impact Generations.
Impact Generations.
Yeah, we are imparting this generation. So mentor tunataka ni yule mwenye ameokoka. Number two, Anaweza kuwa maybe is a professional kwa field fulani, a journalist kama vile wewe ni journalist, doctor na nini. So hao ndio tunawaita kama mentor. So akikuja pale ana work now in terms of number one, the gospel, number two, hiyo field yenye yako yenye maybe there is somebody maybe anataka kuwa daktari, sasa anaweza jaribu kumguide. Kama una this week tulikuwa na career guidance kwa wale form 4s, wale walikuwa wamemaliza kwa hiyo children's home, na it was amazing because people from different field waliweza kuja kutujoin na wakawalk na this form 4 leavers, wakuja kuambia kwamba life si tu hapo kwa hiyo center whereby hamtokangi nje na nini.
Walikuja, aha.
Life pia iko hapa nje and you can be a doctor, you can be this person unataka kukua. So ni ile tu kufocus na kuwork with the right kind of people.
Okay. Maybe to our audience, please, if you would really wish to support us, tafadhali, as 254 Craze, please take the next few moments, get to YouTube and subscribe to our channel. The channel name is 254 Craze. Thank you much for your support. So Churchill, as we wind up, what are the, labda kile kitu kinakufurahisha, the achievements so far you've made, ile ukisikia tu the Impact Generation, ukisikia hivi you feel like this is what so far I've achieved as a person?
First of all, kile mimi yani nafurahia nikiona what Impact Generation inafanya. Number one, kuona kwamba young people au ma teenagers wakiprofess Christ, alafu hawajakuwa influence na vile dunia saa hii inaendelea, yani hizo Madrugs na nini, then wana live in their purpose.
Kuna a lot of drugs and all that.
'Cause mjua sisi, some of us and some of the people, unakuja kuona wale kama kujua their purpose wakiwa maybe in 20s na nini.
In the adulthood.
Adulthood. But what if ameweza kuijua akiwa Akiwa mdogo?
mdogo.
Like this person, sijui ndapeana example, there's this person mi nafurahia nikiona, but sijamentor, but unakuja kuona yeye alikam kujua his purpose at 16 years of age.
Nani huyu?
Huyu jamaa anajiita Benny Hinn Walubengo.
Walubengo.
Walubengo. Aligrow hii area Baba.
Walubengo, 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 ehe.
Aligrow up hapa Baba. But ukiangalia whatever he is doing, he is now 20 years. He has written his own book. Anafanya nitoaje high school ministry. High school ministry, like every week ana reach like 10,000 teenagers every week, every week, just ku preach the gospel. Pia ana train hii public speaking na nini, unaona, and he's just young, yani alijua yake at hiyo age.
At that age.
At that age. What if others pia waanze kujua yao mapema?
Okay, I see.
'Cause si kila mtu atapata kazi ati aandikwe kazi. Pia wewe unaweza kuwa your own boss, uweze kuandika wengine kazi, uanze ku create opportunity only when you work according to purpose yako.
Purpose yako. That's so good, Churchill. Mnafanya kazi mzuri sana. So as we close up, this one here is your camera. Maybe reach out to people outside there wenye wanatusikiza saizi. So just tell them maybe tell them something about organization, what you wish from them and all that.
Okay, kile naweza waambia wasikilizaji ni kuwa yani what we have been doing imekuwa ni neema ya Mungu kujaribu ku reach to the teenagers and also the young people huku nje, na kile ambacho yani naweza taka maybe hata maybe mnaweza pia kutusupport ni kama tunaweza, kama ukinisikiza hapo, ukiniona, yani wewe ni a mentor and wewe ni a believer na uko in a professional, wewe ni a professional in a certain field, ningependa sana uweze kutujoin, kutusupport ili uweze kutusaidia ku offer mentorship to these teenagers, because we are in shortage of mentors. Na number two, naweza taka kuambia kwamba kama maybe you have finances na nini, naweza tusupport na finances, because running Running this initiative is not easy, especially fare to come out from maybe mahali natoka to that center, going to schools and also reaching out to the young people in the slums. Do you know it needs resources. So that support na any amount will be welcome because we know ina go towards that hiyo program. Na pia nikimalizia is that very soon tutakuwa tuna organize African Teens Mentorship Summit, whereby tutakuwa tuna focus on the teenagers within Nairobi. Tutafocus hapa kwanza Lucky Summer, to go to other places, tukifocus on na teenagers wote. Hatutabagua ni huyu ni orphan ama nani, all the teenagers, to reach out to them na mentors awaongeleshe. Ni hayo tu na nashukuru and keep supporting us.
Thank you so much.
Support.
Thank you so much, Churchill. Mimi kwangu, you would get my support if I given the opportunity, and I wish you well. Endelea kusaidia hizi familia. People really need your help. Thank you for your time.
Thank you very much for having me.
Okay.
Yeah.